Ngoja kuchukulie kiti.
Dada alikuwa ananipigia simu sasa, sijui hata alikuwa ananiambia nini. Sina salio wala SMS.
Atakupigia shoga yangu. Yeye si ndo mwenye shida? Hata usijali.
Naona udugu wangu leo umeamua kuja kunitembelea. Vipi shemeji yangu?
Shemeji yako mzima, ila sijafika kupoteza muda shoga yangu. Kilichonileta hapa ni pesa yangu.
Kwanza niendelee yaani naomba unisamehe sana rafiki yangu. Na naomba uendelee kutuvumilia. Kwa sababu mimi na mume wangu hatuko vizuri kifedha bado.
Unaniambia hali yako ya kifedha. Maisha yako na pesa yangu havihusiani kabisa. Sijui kama umenielewa. Pesa yangu na miezi 3. Afu leo nimekuja kwako unaniambia niendelee kuvumilia. Wewe kuweza?
Hadija rafiki yangu, ndio maana nimekuomba. Eh? Nafikiri wewe mwenyewe unajua jinsi gani ambavyo nimepata matatizo na mume wangu kabla sijapata ajali.
Mwenzangu, mimi siwezi. Mwenyewe na matatizo vile vile. Hii simu naenda kuuza, nitafidia pesa yangu. Sijui kama umenielewa eh?
Oh, Mr. Sambogo, karibu.
Asante, niambia Mr. Bonge.
Bwana fresh, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu, kidogo tu hivyo hivyo.
Kivipi?
Sasa Mr. Bonge, mimi nina shida ndugu yangu.
Ndio, karibu. Shida gani?
Naomba uniazime maharage na unga nusu.
Kumbuka Mr. Sambogo na kudai hela yangu kutoka muda mrefu.
Natambua, lakini leo jioni nakuahidi nitakuletea hela yako yote na ya leo.
Aisee jamangu, yani kwa kweli bwana wewe, hilo swala kidogo itakuwa ngumu. Unaona? Mimi bwana hapo nachokupa baadaye nitafilisika, afu baadaye mnaanza kuongea mitaani, ah, Mr. Bonge anaonga, sijui nini. Bwana hili swala mimi kwangu halipo. Kwa hiyo bwana mimi naomba angalie ustaarabu wa mbele.
Lakini Mr. Bonge, tambua mimi na mke wangu pale, alafu hajatia kitu chochote toka asubuhi. Naomba unisaidie kwa hilo ndugu yangu.
Sawa. Kwa hiyo bwana mimi kama nilivyosema, yani mimi kukopesha nijaze deni juu ya deni ili kwangu swala halipo.
Sawa Mr. Bonge.
Haya bwana poa, mimi nakutakia kazi njema.
Dada, kiukweli napitia kipindi kigumu sana kwa sababu kama unavyojua kazi nimefukuzwa, ina maana nipo tu kama nilivyo.
Sambongo ndugu yangu, nilishakwambia kwa mapema wewe mwanamke akufai. Ona sasa. Amekuletea nuksi na umefeli kimaisha.
Dada, hivi ni lini nitamheshimu mke wangu? Mbona sioni tatizo lake? Matatizo siku zote yapo tu, kwa sababu Mungu ndo anayaleta.
Wewe hujui tu mdogo wangu, ile familia ina nuksi. Umesha kumuona dada yake hata siku moja pale ameletewa posa? Wewe jiulizi tu.
Lakini dada, mimi sikuja hapa kwa ajili msimange mke wangu. Nilikuja ili unisaidie kiasi cha pesa, na kama inashindikana kunisaidia basi wacha mimi niondoke.
Ah bwana, nenda mwana kwenda bwana. Lakini utakuja kukumbuka ipo siku. Yakikutokea tena huko utakuja tena hapa. Ole wako.
Pole sana mume wangu. Najua haya ni mapito tu ambayo Mwenyezi Mungu anatupitisha. Naamini ipo siku atatuwashia nuru na maisha yetu yatakuwa mazuri.
Asante mke wangu kwa maneno yako mazuri, lakini najiuliza ni wapi nimemkosea Mungu wangu mimi mpaka ananipitisha kwenye mitihani mizito kama hii.
Mume wangu, sasa wewe ukiongea maneno kama hayo mimi inakuwaje? Sikia mume wangu, hupaswi kumkufuru Mungu kwa staili hiyo kiasi kwamba unaona anakuonea. Kinachotakiwa kufanya ni kuomba dua tu. Naamini Mwenyezi Mungu atatujalia na maisha yetu yatakuwa mazuri mume wangu. Sasa mume wangu, ngoja mimi niende kwa dada nikajaribu kuongea naye, huenda anaweza akatupa chochote, tukaja tukafanya maarifa hapa tukapika tukala.
Mke wangu, naomba simu nimpigie Kibaya.
Mume wangu, unajua Hadija amefika, amechukua simu, ameniachia laini.
Ina maana Hadija.